Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya katlesi na tutafanya katlesi za samaki na katlesi za samaki na baadhi ya na viungo vangu vote hapa ambavyo nitakutajieni tutakapoendelea. Naanza na mapishi ya samaki hapa na kitunguu thomu na tangawizi mbichi iliyosagwa kiasi kijiko 1 kikubwa, na nitatia unga wa bizari nzima na chumvi kidogo. Tutatia na pilipili manga ya unga kijiko 1 kidogo, na pilipili nyekundu ya unga pia kijiko 1 kidogo, na ndimu kiasi vijiko 3 vikubwa au limao, au unaweza kuongeza 4 kama utataka iwe kali zaidi, na mafuta ya zeti kiasi kijiko 1 kikubwa au mafuta yoyote ya kawaida. Hapa mimi hasa nataka kukausha samaki wangu, na huwa sipendi kuchemsha kwa sababu ukitia maji mengi inabidi ungojee na samaki anaiva mara moja, na ukimpika zaidi unamtoa ladha. Na mimi nimetumia samaki wa nguru, yani kingfish. Unaweza kutumia samaki yoyote utakayopenda, na utachemsha kidogo kidogo. Huku upande wa pili nimeanza na mbatata, na kwa mbatata pia huwa sipendi kutia maji mengi, napenda kutia maji kiasi tu. Kwa hivyo baada ya dakika 3 utamgeuza samaki wako apate kupikika upande wa pili. Na kama nilivyosema, unaona rojo zito hivi viungo vyote vitakuwa vinaingia kwenye samaki. Okay. Kwa hivyo hapa kiasi samaki kashaanza kukauka na kabakia mafuta tu. Kwa hivyo utamzimia moto, mwache apoe. Na kwa mbatata maji yakisha kufika nusu, yani yakisha kukauka ikafika nusu, utapunguza moto. Lakini kama upende kufanya hivi, unaweza ukachemsha kama kawaida, alafu ukachuja mbatata zako. Lakini mimi napendelea kufanya hivi. Na hapa nitatia kitunguu thomu na tangawizi mbichi kiasi kijiko 1, alafu utakoroga, utaacha kwenye moto kidogo mpaka uhakikishe maji yote yametoka, kwa sababu maji ukiwa tayari ya kukaanga katlesi zako zitakuwa zinapasuka pasuka. Okay. Kwa hivyo utaziacha zipoe, utazisaga kwa kijiko uma, alafu utaziacha zipoe. Sasa hivi tayari kuanza kutoa miba ya samaki. Naona miba inakuwa ishakuwa mepesi milaini, lakini ni vizuri kutoa, na hasa kama unawapa watoto, na utatoa na ngozi ya pembeni kama utapenda. Na pia unaweza kutumia samaki wa kibati wa tuna, au unaweza kutumia samaki yoyote. Mimi napenda samaki yoyote ambaye alikuwa na vumba, kwa sababu samaki alikuwa na vumba ndo anakuwa na ladha zaidi. Kwa hivyo ukichanganya na zile mbatata, ladha ya samaki bado inakuwepo. Okay, lakini utatumia samaki utakaopenda au nyama ya kusaga. Okay, sasa hivi tukishakumaliza tutatia kwenye mbatata zetu za kusaga. Alafu natia na viungo vingine ambavyo ni majani ya nanaa na majani ya kotmiri au gilgilani na kitunguu cha kijani, au unaweza kutia cha manjano au cheupe au huna haja, na pilipili mbichi nimetumia nusu tu kidogo. Na viungo vyote hivi unaweza kuongeza utakavyopenda mwenyewe, kama unataka kuongeza ndimu au pilipili au chumvi. Hivi mimi nafanya kwa familia yangu kwa sababu watoto hawawezi kula pilipili wala hawapendi ndimu sana, kwa hivyo nafanya kila kitu kiwe balance. Okay? Kwa hivyo utachanganya vizuri, alafu tayari kufanya madonge, yani shape. Na sana unaweza kufanya shape utakayopenda, lakini katlesi inajulikana sana kwa shape ya namna hii, sijui inaitwa nini pia. Au unaweza kufanya maduara madogo madogo kama hivi. Okay. Lakini mimi nitaendelea na shape hii hii, na kwa vipimo hivi utapata kiasi katlesi 15 au 16. Mimi nimepata 16. Okay, sasa hivi tuko tayari kukaanga. Kwa hivyo utapiga mayai yako, na unaweza kutumia machenga ya mkate, yani breadcrumbs, au unaweza kukaanga hivi hivi, na nitakuonyesheni yani zote mbili. Okay. Kama utatumia breadcrumbs, unaweza kutia kwenye mayai kwanza, alafu ukatia kwenye breadcrumb yako ukaeka pembeni mpaka umalize zote kukaanga, lakini kwa mayai huwezi kufanya hivyo. Na mafuta pia unataka yawe ya moto kiasi, sio makali sana ya kubabua katlesi, na yakiwa sio ya moto katlesi zako zitakuwa zinaingia maji.
Okay, kwa hiyo uwe moto wa kiasi. Na hapo nimeanza kukaanga katlesi, zitakuwa nusu nimefanya za breadcrumbs, yani machenga mkate, na nusu sikuzitia, ili ni kuonyesheni tofauti yake. Na nahisi kwa katlesi utakazozitia breadcrumbs zinashika rangi mara moja kushinda zilokuwa hazina breadcrumbs, na pia zilokuwa na breadcrumbs hazishiki mafuta sana kama zile nyingine zilokuwa hazina. Unaona hizi zimeshashika rangi mara moja. Lakini unaweza ukapika zaidi mpaka upate rangi utakayopata, na kama hutaki kupika zaidi hamna neno, kwa sababu vitu vyote vya ndani vishapikwa, yani kwa hivyo huna haja kuzipika muda mrefu kama hutaki. Okay, tutaongeza na nyingine hapa, na hizi tayari kutoa. Unaona rangi nzuri ya brown, ya golden brown. Okay, tutaendelea kupika nyingine halafu okay, unaona hizi bado nyeupe nyeupe, zitachukua muda kidogo, na kama nilivyosema unaweza kupika zaidi kama unataka ziwe na rangi zaidi. Okay. Sasa hivi tuko tayari kuserve. Unaona hizi za rangi ya dark ni za breadcrumbs, na hizi nyingine zilikuwa hazina machenga mikate, na zilikuwa zinachenga mikate zinakuwa ngumu ngumu, zimeshikana vizuri, na zile nyingine zinakuwa nyepesi. Kwa hivyo utachagua mwenyewe utapendelea vipi. Na sasa hivi mimi kama kawaida napenda kupamba sana sahani yangu ionekane nzuri, na utatumia pilipili au chatini utakayopenda. Hata watoto wangu wanapenda kula na tomato sauce au pilipili ya sriracha, utakachopenda mwenyewe utakulia nini katlesi zako. Mimi napenda za hizi zilizoshika rangi vizuri zenye breadcrumbs, kwa hivyo nitapamba hizo kwenye sahani yangu, na hizo nyingine pia tutazila, tuzitupi. Okay. Na hapa kwa wengi wenu mnajua kama katlesi zinaliwa sana chakula cha usiku au cha mchana, yani chakula cha pembeni, na hasa kwa mwezi wa Ramadhani ambao unakuja. Na nimeshaanza mapishi na listi zenu zote nimezipata, naanza kidogo kidogo, inshallah tutafika. Na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar, na kwa vipimo mtapata kwenye ukurasa huu, na pia nitaandika kwenye description box chini ambayo itakuwa chini ya tarehe. Asanteni.